Mtume tumeshadida,
Mtume, ala wakala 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 Mtume.
tumeshadida, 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 tumeshadida.
وكان رسول. الفيض من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
الله عليه
قلت من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الحبيب سيدنا Muhammad. Ahsan, ambaye wengi wenu mmezoea kumuona katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia simu zenu za kupangusa, wengi hapa kutakuwa kuna clip zake mle. Naye si mwingine ni Sheikh Othman Michael ambaye atasimama kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba kila mmoja atulie aweze kusikia kile atakachoambiwa na ubebe uondoke nacho. Kila ulilosikia beba, ondoka nalo ukafaidike nalo. Sheikh, wala tafadhali mashkuran wa mahjuran, uzungumze na Waislamu wa jiji la Dar es Salaam. Aidallah.
Sheikh Katani ruhusa bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi 'adla. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad.
Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Ukizingatia mtume mwenyewe ana mapenzi nasi, na kuthibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa maombi kwa ajili ya watu wake na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Nitazungumza kifupi kweli kweli, lakini nimuombe kila aliyokuwepo hapa aelekeza fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema yule mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Kaswida hiyo pale walikuwa wakiimba, nikakumbuka mawaidha haya. Mzuri kama wewe sijawahi ona, na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Haya ni maneno ya Hasanu Thabit, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Na ziada akamwambia, qiyami liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Vile alivyokuwa daraja yake ashrafi khalqi llahi ala alatlaqi wal akhlaq, utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu, ukiniumba mimi nipe macho haya, nipe fesi hii, nipe baba huyu na jina lake liwe hivi, na mama yangu yule yule iwe hivi na jina lake liwe vile. Asema khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida wa khairul asma'i abdullahi wa abdurrahman. Majina mazuri watu kama watapewa tena masnunan wa mashrua, basi ni mtu aitwa Abdullah au aitwa Abdurrahman. Lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini baba yake mtume akaitwa Abdullah. Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake shufaa uombezi, alimnyonyesha kifua chake Thuwaiba min athawabe au Halimatu Saadia, ile hilmu na saada au pole na furaha, sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Muhammad soda mdogo wangu.
Asante sana. Hii pia ni sunna kumtunza mtu ambaye Anamsifu Mtume Muhammad. Sisemi mje kunitunza, lakini hii ni sunna. Wale waliokubali mambo haya, sijui sunna hii hawajaiona hii. Halimatu Saadia, ile hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi jina la Bwana Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ulama wanasema, ulama balagha, likulli makalin makamin wa likulli makamin makalin. Kila sehemu ina staili ya mazungumzo yake. Katika jalsa hii ya kheri tuhusiane kumsoma, kumsifu na kumfuata Mtume Muhammad. Nahnu ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume na Mtume yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Sayyidina Zainul Abidin anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alquran alkarim. Namna tulivyokuwa tukimsoma Mtume khutwatan khutwa, tulikuwa tukisomeshwa mpaka ghazwa. Yani ukisema maghaz ni vile vita ambavyo Mtume mwenyewe alipigana kwa mkono wake. Mtume alipigana, na ukiwaambia watu Mtume alipigana, pia fikra zinasafiri mbali. Alipiganaje? Alikuwa mpole, mcheshi, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alikuwa akipigana Mtume. Sehemu ya ukali alikuwa hataki maskhara. Tena Sayyidina Ali asema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah. Ilikuwa machafuko yakiwa makubwa kwenye vita, watu wameelekeana ile wajhan ya face to face, wote tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama yeye. Kwa hiyo ukisema maghazi au ghazwa, alipigana ilikuwa vita 27, Bani Mustaliqi, Bani Quraidha, Uhudi, Hunaini, Badri. Ama ukisema saria ni vita ambavyo alituma jeshi, ilikuwa vita 47. Kwa hiyo tulikuwa tukisomeshwa tukiambiwa huu ndo utukufu wa baba zenu wa ajdadikum na kuendelea. Walikuwa wakimsoma Mtume Muhammad. Naomba nitafute uchochoro wa kukaa, nitafute uchochoro wa kukaa kwa kuzungumza kidogo tu. Tunavyokaa sisi hapa tukianza kummadhi na kumsifu Mtume wala hatukosei. Imamu Baihaqi aliisimulia hadithi. Hadithi yenyewe ni ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na yeye mwenyewe kasimuliwa na Mtume Muhammad, na Mtume asema qala liya Jibril alayhi salatu wassalam, naye alimsikia Jibril akasema qallabtu sharqaha wa gharbaha, nilizungumka mashariki ya dunia na magharibi ya dunia, sijawahi kumwona mtu mtukufu kama we Mtume Muhammad. Na yeye akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni mtukufu zaidi kuliko watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Allah jalla jalal. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Sunnati tafadhul ni sistimu ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya vitu ana tabia ya kuvifadhilisha. Miti hii ni bora kuliko ile, misikiti hii ni bora kuliko ile, miji hii ni bora kuliko ile, watu hawa ni bora kuliko wale. Wabora wa watu ni mitume, na hao mitume wamefadhilisha.
Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd, lakini bora ya mitume ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubora wake ni nini? Ili nikae Waislamu, ubora wake Mtume Jibril alikuja kwa mzee Adam 12 marra, kama mara 12 kuleta habari nzito za mbinguni.
Sallallahu alaihi
Akaja kwa mzee Nuhu Adamu thani 50 marra, kama mara 50. Akaja kwa Ibrahim mara 400. Akaja kwa Idrisa ibn Shis 4 marati, mara 4. Akaja kwa Musa, mwisho akaja kwa Isa mara 10. Lakini alipokuja kwa Mtume Muhammad, kibarul ulama wanasema alikuja mara 24,000. Kulikuwa kuna ishu nzito alikuwa akija. Ishu gani alikuwa akija nayo? Alikuwa akimletea kitabu cha ajabu, kitabu cha Qur'an. Hichi kitabu cha Qur'ani mpaka Jibril akasema hakuona kiumbe mzito kama Mtume. Wakati kinataka kushushwa Qur'ani ambayo ndio mwongozo wetu na ndo urithi wetu na ndo tumekutana pia kwa sababu ya Qur'ani. Na Mtume katika hii dunia amefanya miujiza zaidi ya milioni 1, zaidi ya 1,000 katika dunia, lakini akbar muujiza, muujiza mkubwa wa Mtume ni muujiza wa Qur'an. Wakati Qur'ani itataka kushushwa, Mwenyezi Mungu alitizama kiumbe mwenye nguvu zaidi ya chuma, mwenye pawa kuliko chochote. Hata Jibril ana nguvu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, lakini hana nguvu kama za Mtume. Ndio maana Sidrati Muntaha alishindwa kuvuka. Siku hiyo anamteremshia Mtume Qur'an. Mtume anasema hii sura tunaiona sahali, Suratul Fatiha. Mtume anasema Jibril alishindwa kuja nayo peke yake, nazalat ma'aha 80,000 malak. Uzito wa Suratul Fatiha peke yake ulishuka na malaika 80,000. Walikuwa wamebeba kitu gani?
Sallu ala nabi.
Mpaka Mtume anasema wakati inashuka Qur'ani, si unaona mimi nazungumza, ilikuwa ikishuka Qur'ani Mtume ana walinzi watu afu Mtume hazungumzi hata kama yupo kwenye khutba, anatetereka kidogo. Akasema ilivyokuja Suratu An'am imeshuka jumlatun wahida maaha 70,000 malak, hii peke yake ilikuja na malaika 70,000. Na ikishushwa nikianza kuwekewa ile Qur'an, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, na hisi roho yangu inatoka kwa uzito wa Qur'an. Kwa hiyo jabali haliwezi, lau anzalna hadha alquran ala jabalin ira, hata jabali isingeweza. Ikaja Suratu Yunus na malaika 30, ikaja Ayatu Kursi na malaika 30. Katika Suratu Zukhruf, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Qurani yote ina maneno matano, miongoni mwa maneno yalitimia hapa, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii uzito wake hakuja nayo Jibril. Aya hii uzito wake ilishuka na malaika 30. Aya hii uzito wake haikushuka ardhini wala mbinguni. Na hizi ni katika aya 6 ndani ya Qur'ani, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Ya kwanza ndio hiyo. Ya pili pale kwenye Bakara kuanzia amana rasul mpaka mwisho. Na aya tatu utazipata katika As-Safati, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Zilishuka wapi? Mwakani nikialikwa katika hadhara hii nitakuja kuzimalizia insha Allah. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kumaliza hadhara hii tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atujalie tukaingie peponi pamoja na Mtume Muhammad.
wasallam.
Akitutoa katika hadhara hii atufutie madhambi, hata roho zetu akizitoa sasa atupeleke peponi.
Amin. Amin.
Tupo tayari kufa hata sasa twende peponi Waislamu?
Naam.
Mimi sipo tayari. Siku moja mmoja alisema maneno haya msikitini, man mustaid minkum, nani atakuwa tayari kufa? Watu wasema kama kwenda peponi na mtume ni hivi, nihna mustaidin.
Akaingia mtu mmoja msikitini mrefu akiwa anasoma kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Akaulizwa, wewe nani? Asema ana malakul maut. Mimi mzee Israeli nimesikia kuna vipenzi vya mtume hapa wataka kufa, ni bora niwawahishe wakakutane bi Muhammadin wa suhba, Muhammad na masahaba zake. Funga milango yote ya msikiti, funga yote. Akasimama akawauliza, mpo tayari kufa? Wale wazee wa mbele wanaambia vijana, mjibuni sasa. Akasema no way out, la mahala, itabidi tufe. Wakauliza, kwanza tunakufaje kufaje? Asema mnakufa kwa utaratibu. Akatoa kipamba chake mfukoni chepesi, akasema hiki nitakipuliza angani, kitaenda taratibu, kitasachi. Kikishaanza kumdondokea mtu kichwani mwake, ndo naanza kuitoa roho yake. Watu wakasema tunakuwa tunajua tunakufa kwa pamoja, kumbe mmoja mmoja. Ambia naam. Wale waliokuwa laini yake wote wamekaa pembeni. Akapuliza, watu wote, kila mmoja anatizama, mwingine Allahu la ilaha illa huwa, hofu. Kila yule ambaye kinampita usikia alhamdulillahi rabbil alamin. Mzee mmoja akakaa kule nyuma, kila akikitizama sema hiki akivuki, wallahi lazima kitue kichwani mwangu. Watu wote wanamtizama, mwambie mzee bai, asema la haula wala quwwata. Akavumilia, ndo mapenzi ya Mtume. Kila akijikaza akitizama kinashuka kweli, ujue hata kama ndo hivyo, ndo nianze mimi, nimekosa nini? Kilivyofika karibu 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 na kichwa chake hajakubali, kageuka kapuliza. Lakini vile alivyokipuliza, kampulizia mwadhini amekaa pembeni. Alikasirika huyo, shekhe wewe mkorofi sana. Basi pale msikitini palikuwa hapatoshi, kila mmoja kakaa tayari, wakakipuliza puliza mpaka kikaenda kwa yule imamu. Akasema bora uanze wewe, kwa sababu ndo shekhe wetu, wewe si ndo umeleta mada ya kufa. Kikawa kinashuka pale kwenye mimbari pale, kikazidi kushuka kwa imamu. Israeli akamsogelea. Unajua alipofika karibu ilikuwaje? Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsante ya Sheikh.
Amin inshallah.
Iliposhuka ilikuwaje? Tutamalizia baadaye inshallah. Kwa mujibu wa ratiba, sasa hivi ni dua ya mwisho. Dua itasomwa na Sheikh Isa, imamu wa Masjidi Ngazija. Tutulie kwa sababu kila mmoja ana mengi anayomsibu. Dua hii iwe ni pozo kwa kila mwenye maradhi. Dua hii iondoe.